Kunazidi kutokota mpenzi mtazamaji, ndani ya chama cha Jubilee. Taarifa ambazo tumepokea hivi sasa ni kwamba yule ambaye anajiita kwamba ni katibu wa chama cha Jubilee Kanini Kega ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba yeye hamtambui rais mstaafu Uhuru Kenyatta kama kiongozi wa eneo la Mlima Kenya. Kulingana na Kanini Kega, amefunguka na kuweka wazi kwamba kwa sasa mtu ambaye ako na mamlaka makubwa serikalini ni naibu rais Rigathi Gachagua, na kwa hivyo anasema kwamba yule ambaye anafaa kuwa msemaji wa maeneo ya Mlima Kenya anafaa kukuwa Rigathi Gachagua wala si rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kulingana na Kanini Kega ambaye tulikuwa tunaona akifanya kazi ya akitembea pamoja sana na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, sasa ameweka peupe na kuonekana kumsaliti rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambapo ameweza vilevile kumteua yule ambaye ni Sabina Chege kuwa kiongozi wa chama cha Jubilee na kumrusha kando yule ambaye ni mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Kulingana na taarifa ambazo tumepata hivi sasa ni kwamba Kanini Kega ameweka wazi kwamba yeye hamtambui rais mstaafu Uhuru Kenyatta kama kiongozi wa Mlima Kenya, na akisema kwamba sasa yule ambaye ni kingpin wa Mlima Kenya ni naibu rais Rigathi Gachagua. Maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba naibu rais Rigathi Gachagua ndiye anayefaa kuwa kingpin wa Mlima Kenya ama unafikiria anafaa kukuwa Uhuru Muigai Kenyatta? Nipatie maoni yako pale chini tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.